Kukonda, kinaponipa kuwaza, hebu sema na kisaga chini ya miguu yangu, kwa sababu Biblia imesema chochote mtakikanyaga. Nimewapa amri ya kukanyaga inge na nyoka, kukanyaga, kuseta, nimewapa. Sasa kama ametupa, sio jukumu lake kuja kukanyaga, ni jukumu langu mimi na wewe kukanyaga. Yaani kuna mamlaka ukipewa, hauhitaji aje afanye Yesu, unafanya wewe. Hauhitaji mtu amekupa upanga aje akukatie tena mti, amekupa jembe aje akulimie tena, amekupa fedha aje akununulie tena. Wewe uliyepewa fedha, ni jukumu lako kuweka bajeti. Leo tunataka tuweke bajeti ya kukataa walichoweka bajeti mashetani. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Anasema mutakanyaga. Akawakemea kwanza, mbona hamuamini nyie? Ndio hicho nimetoka kusema hapa wakati naanza, nikisema hivi watu wa Mwanza tufundisheje? Yaani kamvua tu, hata sio kakulowana, hayuko ibada. Ukimuuliza nyie hamkuiona mvua? Yaani imani chache. Yaani iko few. Kuna mstari mmoja Yesu aliongea kwenye Agano Jipya. Anasema the harvest is plentiful but workers are few. Mavuno ni mengi shambani, lakini watendakazi ni wachache. The harvest is plentiful but workers are few. Mavuno ni mengi shambani, lakini watendakazi ni wachache. Manake Mungu anasubiri waliojitoa kwenda shambani, naye ajitoe kwa ajili ya kuwafanikisha ili waweze kuvuna kwenye lile shamba. Anakuta kuna watu wanasema unajua, yani kwa kweli hii haiwezekani. Yani wanaishi haiwezekani, wanaacha kuishi na inawezekana. Wameshika kisichoshikika baada ya kushika kinachoshikika. Jina la Yesu linafaa, ukilishika linafaa kwa kila tatizo. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Chochote tukiamua kukifuta, tuna uwezo wa kufuta. Ngoja nikwambie kitu, sio kwamba Mungu ndiye ana uwezo wa kufuta. Jamani, muwe mnaelewa Biblia. Muelewe Biblia inavyosema. Elewa Biblia, turudi tena. Unajua kuna watu nikifundisha hivi anaweza asielewe. Angalia mstari wa 16, hebu mmoja some. Mstari wa 16 soma. Nisomee mstari wa 10, usikilize. Sio Mungu anafuta, sisi ndio tunafuta. Soma kwa sauti. Ehe.
Aaminiye na kubatizwa
Aaminiye na kubatizwa ataokoka.
ataokoka, asiyeamini
Asiyeamini
atahukumiwa.
anahukumiwa. Ehe.
17.
Ehe.
Na ishara hizi
Na ishara hizi zitafuatana Na hao waaminio.
zitafuatana na hao waaminio.
Hebu sema na hao waaminio. Inasema itafuatana na Mungu aaminie, na Yesu aaminie, na Roho aaminie. Anasema na hao waaminio ndio ishara hizi zitafuatana nao. Sio Mungu, sio Yesu, sio Roho, sio malaika. Walioko duniani kama Kapesa, walioko duniani kama wewe, unaitwa Ana, unaitwa John, unaitwa nani, unaitwa Yohana, unaitwa Nikodemu, unaitwa Sila, unaitwa nani, wewe ndo unayeamini jina hili. Anasema ukiliamini sasa, wewe ndo ishara zitafuatana na wewe, wala sio malaika, wala sio kitu kingine, wala sio kiumbe, ni yule aaminie ndiye ishara zinafuatana pamoja naye aaminie. Sasa nakuuliza swali, wewe unaamini? Wewe unaamini? Kama unaamini, wewe ndio ishara zinaanza kufuatana na wewe, wala sio wanyama, wala sio ng'ombe, wala sio vidudu vingine, ni yule aaminie. Maana ng'ombe haamini, ng'ombe hana imani ya kuamini, wala mnyama yoyote. Mwanadamu aliyepewa heshima ya kuamini ni mimi na wewe. Sisi ndio tukiamini chochote kinawezekana kwa jina la Yesu aliye hai. Chochote tukiamini kinawezekana. Aaminie, ishara hizi zitakwenda pamoja naye. Ishara haziendi na Mungu, zinaenda na yule aaminie. Mungu ametoa mamlaka kwako na kwangu. Yale.
Amechukua mamlaka yake, amemvua Yesu mamlaka yote aliyokuwa nayo alipokuwa duniani, akaleta kwetu nafuu, tunaweza. Ndio maana Yesu aliongea misemo migumu, akasema yeye aniaminie, kazi ninazofanya atafanya namna kubwa kuliko hizi. Maanake mimi nimefanya kidogo, yeye anayeweza kuniamini atafanya makubwa kuliko niliyoyafanya. Maanake Mungu ameniondolea ile nguvu niliyokuwa nayo duniani, amewavika ninyi. Mimi nimeenda kupumzika, kazi yangu ni kuandaa makao, kazi yangu sio kuponya tena. Uponyaji wote uko kwenu, nyie ndio mtatenda mkiamua. Mkiamua kukaa kimya, kaa kimya. Mkiamua kufanya, fanya, lakini mamlaka nimewapa kwa yeyote aminie, sio mchungaji, sio padri, sio mtume, sio nabii, sio profeti, wala sio mtu aina yote, mwalimu, ni yeyote aliyeamini. Hata mshirika wa kawaida aliyokoka leo leo ana uwezo wa kufanya chochote kikatokea, maana ameliamini jina la mwana pekee wa Mungu na mamlaka inakuwa juu yake. Yaani tulichokifanya sisi, tumevaa koti la Yesu. Yesu hajaenda na koti mbinguni, ametuachia sisi. Yesu ameondoka bila viatu, ametuvalisha sisi. Suruali ya Yesu tumevaa sisi. Yaani kila kitu alichokuwa nacho, hadi sura ametuachia.